Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni taarifa fupi ya maendeleo ya ujenzi wa mradi wa vyumba vitatu vya madarasa Kitomondo. Fedha ya P4R ilipokelewa mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 2020 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu. Kiasi cha shilingi milioni 60 hicho kiliingizwa katika akaunti ya namba 2120380032. Aidha, zabuni ilifunguliwa na ujenzi ulianza tarehe 16 mwezi wa 10 2020. Fedha zilizotumika mpaka sasa za huo mradi: ununuzi wa vifaa. Awamu ya kwanza tumelipa shilingi milioni 18,751,000, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa kwanza, tarehe 29 mwezi wa 9. Awamu ya pili tulilipa milioni 17,683,000, ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 10 2000 na tarehe 24 mwezi wa 11 2020. Awamu ya tatu tulilipa 318,000, tulilipa tarehe 1 mwezi wa 12 2020. Ilikuwa ni kamati ya maji Kitomondo. Na awamu ya nne tulilipa milioni 10,569,000, ili tulilipa tarehe 2 mwezi wa pili, tarehe 2 mwezi wa 12 2020. Kwa ujumla ya manunuzi ya vifaa mpaka sasa hivi tumetumia milioni 47,321,500. Gharama za kumlipa fundi. Awamu ya kwanza tulilipa milioni 3,750,000, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10 2020. Awamu ya pili tulilipa milioni 1,450,000, ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 11 2020. Awamu ya tatu tulilipa milioni 3,400,000, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12 2020. Na awamu ya tatu, awamu ya nne tulilipa milioni 1,500,000, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 12 2020. Kwa ujumla gharama tulizotumia kumlipa fundi ni milioni 10,100,000. Tumefikia hatua ya mwisho, yaani upakaji wa rangi na kuweka milango. Aidha, kamati ya manunuzi imeshafanya msako kwa mzabuni aliyechaguliwa, imeshafanya msako na mzabuni aliyechaguliwa kuleta milango ataifikisha eneo la mradi mara tu baada ya mhandisi kukagua milango hiyo. Fedha zilizopo kwenye akaunti mpaka sasa. Mpaka sasa kwenye akaunti ya shule kuna kiasi cha shilingi milioni 2,441,000 ambayo mpaka tarehe ya leo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2021. Changamoto. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na mafanikio tulionayo hata si kwa 100%, lakini kuna changamoto kadhaa. Pamoja na hatua nzuri tuliyofikia ya ujenzi, kumekuwa na changamoto mbalimbali za mradi. Changamoto ya kwanza ni makadirio ya ununuzi wa vifaa. Kwenye hili kumekuwa na makadirio yaliyopelekea baadhi ya vifaa kubaki na kutokamilika na kutotumika. Kwa mfano, nondo zimebaki nondo 21. Sababu unaambiwa nondo mnunue BOQ inasema nondo mnunue 98. Tunanunua nondo 98 afu fundi anatumia nondo 73. Anasema hapa ni mwisho. Lakini unakuta nondo 21 zimebaki. White cement mifuko 5, ndoo za rangi zimebakia ndoo 5 pale, bati 12 na matofali 106. Na manunuzi hayo yote yalifanywa kufuata BOQ na ushauri, kwa sababu katika manunuzi anashirikishwa pia hapa katibu wa manunuzi, kwa maana afisa manunuzi wa wilaya. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana naye, kamati ya manunuzi ilishirikiana na huyo afisa manunuzi wa wilaya kama mtaalamu. Lakini changamoto nyingine ni mahitaji makubwa ya mchanga au kifusi kwa kulingana na nature ya ardhi ya Kitomondo. Kutokana na aina ya ardhi iliyopo ni mfinyanzi, mradi umetumia mchanga wa kiasi mchanga na kifusi pekee kiasi cha shilingi milioni 5,240,000. Hii ni kutokana na udongo wote uliochimbwa uliondolewa na kuwekwa mchanga pekee ili kuzuia mipasuko kulingana na maelekezo ya mhandisi. Changamoto nyingine ni umbali kutoka maduka ya vifaa na mahitaji mengine. Kwa mfano kokoto, hizo mkokoto huo, kupatikana kwa kokoto, mchanga, mbao, mawe yanapatikana mbali. Kwa hiyo unakuta mtu ukimwambia akuletee mawe huko anakuambia nitakuletea kwa 390,000 au 350,000, wakati mlandizi pale anapeleka kwa 300,000. Trip moja ya kokoto anakuambia atakupelekea kwa 280,000, wakati mlandizi pale anapeleka kwa 220,000. Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto. Mchanga huo pia tumeleta kwa 110,000, wakati pale mlandizi anapeleka kwa shilingi 70,000 na kadhalika. Kwa hiyo kifusi pekee tulitumia na mchanga milioni 5,240,000.